Msikilizaji wa Radio Uinjilishaji, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Damka Asubuhi hapa hapa katika mitabendi yetu ya 101.6 Radio Uinjilishaji, tukiwa tuwasikika kutoka hapa mkoani Arusha, mji wa Arusha, maeneo ya Unga Limited, ikiwa Arusha inajulikana kama kitovu cha utalii. Hapa asubuhi tumedamka ikiwa zimekatika tayari dakika 35 baada ya saa 12 saa za Afrika ya Mashariki. Upo nami Mfawidhi Bakari Simiyu, mmoja tu Afrika Mashariki na ya Kati, na leo tutakuwa na mgeni ndani ya studio ambayo tutapata kuzungumza naye, tusikie mawili matatu kutoka kwake, lakini kikubwa kabisa tunataka kujua kwa nini Radio Uinjilishaji ilianzishwa. Baba, karibu.
Watazamaji, wasikilizaji na watazamaji wangu, ni tunayo furaha sana kuambia, hasa kuwajulisha kwamba kwanza, Bakari, awali ya yote ujue kwamba hapa pia ni Arusha, ni makao makuu ya East Africa, na unajua East Africa ina nchi nyingi sana kwa sasa. Kumbuka mpaka sasa watoto wa Mungu Kongo wamo pia, wakina Jebe kule Kabale, wengine nafikiri nawafahamu wengi sana.
Safi kabisa. Ndio. Na tulifurahia sana Kongo kutuwakilisha kwenye michuano ya AFCON 2024.
Ndio
Ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana, tulikuwa tunasema wote East Africa hatimaye tumeweza kufika nusu finali, robo finali ya.
ndio na tukawa washindi ndio tukawa nusu finali, robo finali, na tukawa washindi wangapi?
Ndio. Wanne.
Wanne. Ndio hao wote watoto wa Mungu na wenyewe wameingia kemkem katika East Africa.
Ndio.
Kwa hiyo makao makuu ya East Africa ni hapa hapa bila kupingwa. Nafikiri hilo nalijua, sio?
Ndio. Sasa Radio Uinjilishaji, kulikuwa na maana gani ya kuanzisha Radio Uinjilishaji na kwa nini mkachagua hapa katika mkoa huu wa Arusha?
Ndio. Ikumbuke kwamba Radio Uinjilishaji FM hii ni radio ya inayomilikiwa na Wakatoliki au jimbo kuu la Arusha. Kumbuka kiongozi wetu ni Mheshimiwa au Askofu Mkuu Isaac Amani pamoja na msaidizi wake akiwemo pia Askofu Riburu ambaye kwa kweli ni mojawapo aliyekuja na idea ya kuanzisha radio uinjilishaji.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mzee huyu wetu huyu mstaafu Joseph Riburu ni kati ya watu magwiji ambao wanapeleka habari kwa nguvu kabisa ya Roho Mtakatifu. Sasa akaona ninapopeleka habari kwa makanisani haitoshi. Sasa akawa na hilo wazo akiwa pamoja na wasaidizi wake mpaka sasa wakalidaka pia, na hivi unavyoona basi radio uinjilishaji lengo lake kabisa ni kupeleka habari njema. Kumbuka hapa kuna makabila mengi sana, moja wapo pamoja na Wachaga wapo, Wameru wapo, Wamasai ni magunia, yani wengi mno. Sasa akaona ni isiishie hapa mjini peke yake, bali apeleke moja kwa moja uinjilishaji wa neno la Mungu katika hasa pembezoni mwa jimbo Katoliki la Arusha. Nakumbuka pia jimbo hili lina umaarufu wake mwingine mkubwa sana, kwamba jimbo hili ni kati ya majimbo makubwa hapa Tanzania, ukiachia Dar es Salaam nafikiri ni la pili,
Naam. Ukubwa kwa maana ya kijiografia.
kwa maana ya kwamba kwanza ukubwa, lakini pia kiheshima kama ulivyosema hapa bwana, ni makao noma, alafu ni mpakani mwa nchi mbalimbali, unaona.
Ndio. Mji wa Arusha unatambulika sana. Ndio. Labda tu kwa faida ya msikilizaji ni kwamba askofu mstaafu Josephat Lebulu, askofu mkuu mstaafu, alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo hili Katoliki la Arusha, jimbo kuu Katoliki la Arusha, kabla ya kupokelewa na Askofu Isaac Amani, askofu mkuu kwa sasa, na
Yes, ndio, na ndio likateuliwa kuwa jimbo sasa kuu, kumbuka hilo.
ndio, na alikuja huku akitokea kule katika jimbo Katoliki la Moshi.
Ndio
Kwa hiyo ni hatua nzuri sana kuanzisha redio uinjilishaji, na kwa kweli itakuwa ni chachu sana katika mji huu wa Arusha na viunga vyake, na pia kwenye swala la uinjilishaji itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuwafikishia watu habari.
Moshi, ndio. Ndio.
Unakumbuka hapo zamani kwamba watu walitumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuinjilisha, lakini sasa hivi mbinu zinazotumika ni mbinu za kisasa zaidi na ni mbinu rahisi ambazo watu watumia vyombo vya habari kwa ajili ya kuinjilisha.
Yes. Ndio.
Na wewe kutokana na experience yako, labda swali langu la mwisho kwenye masuala ya media, unahisi kwamba tayari tumeanza kuona mwanga wa uinjilishaji kupitia vyombo vya habari?
Ndio.
Yes, unajua kama kumbuka, yani kwa kujibu kwa haraka kwamba mwanga ni mkubwa zaidi.
Mm-hmm.
Kwa mfano tuna bahati makanisa yote ya Kikristo, hata wenzetu Waislamu, sio?
Ndio.
Zamani walikaa kwenye msikiti hapa anapiga ile inaitwa nini ile ya
Miziki yao adhana zile.
no, sala ya zao hizi sala dhana kwa mfano walipigiana hapo hapo, lakini siku hizi leo dhana inapigwa moja kwa moja kwenye radio na television.
Mm. Ndio.
Achana na hiyo tu, Wakristo wote wameona kabisa umuhimu, lakini nyongeza kubwa zaidi ujue kwamba kweli mambo ya media ni ya muhimu. Sio askofu, Baba Mtakatifu Francis amekazia sana kwamba media ni chombo kiwe cha muhimu sana, kwa sababu wakati fulani nafikiri kama Wakatoliki tulikuwa nyuma kidogo, hatukuwa sana tunadili na mambo ya media, ndio wachungaji na sana,
Ndio. Tuliwaachia wale wachungaji wa makanisa mengine walikuwa wanahubiri, tunaambiwa panda mbegu, tuma kwa hiyo namba, na ama gusa TV yako, nataka kuomba, mchungaji anataka kuomba.
ndio ndio ndio
Kwa hiyo Wakatoliki ukakuta kwamba tumeona kwamba hivi vitu ni
ndio ni vyangu, sio havitu, yani sio
vitu vya kihuni vile.
havituhusu.
Ndio.
Sasa kwa sababu hiyo mpaka leo tunavyoongea kanisa Katoliki lina mwamko sana. Tuna radio sio chini ya 10 na kitu, 20 na kitu, au tongeza 15.
Mm-hmm.
Kuna Tanga, kuna mzee kule, mzee wetu nani Azaria kule ni noma kule, tunaenda kule Dodoma tunayo, twende Musoma na kule Musoma wanatayarisha.
Ndio. Mzee Azaria. Ndio. Mm-hmm.
Lakini kwa kifupi, uinjilishaji katika media kwa sasa unaleta matunda makubwa sana, kwamba tunawapata na tunawapata wengi wanaofaidika.
Aha.
Radio Maria, kumbuka, ambao ni kama radio mama ya Wakatoliki, pamoja na kwamba haikuanzia, tulianzia na Radio Tumaini ambayo ndio ya kwanza kabisa kwa radio, ndio ya binafsi, ndio na yenyewe imefanya mazuri tu, lakini huyu mama Bikira Maria nafikiri alikuwa na muujiza wake kwamba Radio Maria imechukua nafasi kubwa zaidi.
Ndio. Mm-hmm. Ndio redio ya kwanza ya binafsi tukiacha TBC. Mm-hmm.
Isitoshe basi, kwa nini pia ni kwa kuongeza ni kwamba radio zingine kwa mfano radio Uinjilishaji, pamoja na kupeleka habari njema, habari njema tunaipeleka, lakini bado tunadaiwa pia hata wengine watu wa kawaida.
Mm-hmm.
Unaona, tusiwache. Kumbuka Wakristo wetu au watu wa kawaida tunawapelekea habari njema, lakini pia kuwaelimisha katika maisha yao.
Ndio. Aha. Tunasaidia pia kuelimisha katika maisha ya Wakristo wa Katoliki.
Ndio, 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 na wengine pia.
Na mpenzi msikilizaji, umeweza kujifunza mengi kutokana na swala hili la uinjilishaji kupitia vyombo vya habari, ikiwa hii leo tupo katika redio Uinjilishaji mita bendi ambayo ni 101.6, tunasikika kutoka hapa katika mji huu wa Arusha. Tayari zimekwisha kukatika dakika 43 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Damka Asubuhi hapa ndani ya redio Uinjilishaji, ukiwa nami Mfadhili Bakari Simu moja tu Afrika Mashariki na Kati, kipenzi cha wengi, chukizo la wachache. Mgeni wangu siku ya leo ni Brother Africa. Endelea kutegea, tutapata kusikia mengi zaidi kuhusu hili swala zima la uinjilishaji kupitia vyombo vya habari. Tuende madukani kidogo.